Analinda mlinzi, wanaoshaosha magari pale, wanainda lindaga magari, si unajua zile, yule janki mlinzi wa pale. Wewe vipi bwana? Nikamwambia wewe acha tu bwana, mimi wananiongezea midozi kila siku afu mimi nishapona bwana. Mimi bwana natangulia nyumbani bwana. Naambia yeye ndiko naumwa hapa lakini naona waniruhusu kila siku bwana, mimi naona bwana niende zangu nyumbani bwana. Kwanza mwanangu hauna sigara hapo? Oe, yani nimemweka kwenye bumbuazi yule jamaa kiasi kwamba maneno yote niliyokuwa naongea alikosa hata jibu hata moja, kabaki ananishangaa.
Moja kujibu. Mm.
Maana nilivyotua ile ti, afu kashangaa mtu anatua tu afu anashuka. Afu shuka yenyewe katokea humo hospitali. Kao kabaki ananishangaa maneno yote nimemaliza mimi.
Najua huyu msukule au vipi?
Huu msukule ili jini au vipi? Kama mwanangu kwanza hauna sigara. Uso wa mbuzi nimemletea. Mwanangu hauna sigara, hebu nige kwanza sigara. Maana unaona niongezea midawa tu afu mimi nataka niende nyumbani kila siku. Sasa hapa mimi bora nilipotoroka hivi watanikuta nyumbani bwana. Kwanza nige sigara mwanangu. Namwektia vile imadi na yeye nisimtie kwenye mapepe fulani kiasi kwamba hata akanijazia wingi watu. Si unajua zile.
Mm.
Oh, akabaki ananishangaa tu yule janki. Oh, mimi sivuti sigara bwana, ndo alivyotoa jibu hilo.
Mm.
Mimi pale basi poa nitapata mbele ya safari. Oh, pale pale mzee nikatoka kwenye zile gari anazolinda linda sasa hapa vijana ama na vijana center.
Mm. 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 Center pale.
Nikatoka kwenye zile gari mzee baba, nikaanza ile kutafuta huku kuta kwa afisa mtendaji, natokea Bungoni mdogo mdogo na shuka langu tena hapo mzee baba.
Mm. Aka nyumbani tena.
Mdogo mdogo na shuka langu mzee baba ile. Amana pale pale mzee, nimekuja kutokea hapa Bungoni kwa Dr. Mwaka pale, nikahamia upande wa pili huku, nikatokea shule ya msingi Ilala, nikatokea mpaka mtaa wa Arusha. Mtaa wa Arusha kule nikaikamata reli ile sasa moja kwa moja hadi Chama.
Mpaka nyumbani.
Acha hiyo sio kwenda nyumbani, nikaenda kwanza maskani, nyumbani nitaenda na mshuka kama vile noma, ni tia aibu mtaani nitaenda vipi na mshuka ule japokuwa usiku.
Mm. Mm. Mm.
Mimi straight kwanza break ya kwanza maskani. Chile hiyo Chile maskani hiyo nakwambia iko pembeni ya reli kabisa.
Mm.
Stendi yetu hii hapa pale pale stendi ya Tazara ndo stendi ya kwanza inaitwa Chile.
Mm.
Break ya kwanza natua pale stendi ya maskani pale Chile pale. Huku ile unajua zile mix ya kukimbia mzee baba, labda naona wana ugeni unakuja sasa hivi.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Dakika mbili mzee baba nimeenda nimenyuti kwa sehemu. Nikiona labda pikipiki inakuja au gari na kinyamsisi kwanza. Sije kaona labda ikawa gari lela watu wanamtafuta mtu wao na bunda.
Mm.
Hivyo. Reli kwa reli, reli kwa reli, reli kwa reli mwanangu mpaka natokea maskani Chile. Ile maskani Chile tu straight kwanza kwenye dirisha la mzungu. Dirisha la mzungu nikapata kwanza vitu.
Mm.
Mzungu kuniona tu na ile shuka tu, nikamwambia baba, unaniona hii na hili shuka kwanza.
Mm.
Picha inaanza.
Mm.
Nilikuwa hospitali afu mwanao yani tika tika kwanza nilikuwa nishachezea.
Mm.
Ila story ni ndefu mwanangu, nitakuhadisia kwanza.
Mm. Wewe nipo kwanza mtoilio.
Wewe nipe kwanza vitu kwanza nipone kwanza. Tutaongea. Yaani kwanza yule kuniona tu na ule mshuka tu. Yule mzungu yeye mwenyewe raha akaona basi poa mwanangu.
Mm.
Mimi nakugea bwana mbili mwanangu, japokuwa sio dozi yako, sema kwanza nakugea viwili kwanza upone. Afu ile niibukie kesho tutajua tutafanyaje. Nikamwambia baridi lete viwili. Basi ile anakuja na ile viwili sasa. Ndio ananichagulia. Si unajua zile.
Mm.
Nikamwambia wewe leo nitakufurahisha. Si ndio ananichagulia?
Mm.
Vipi hiyo? Hii ndogo bwana nibadilishie. Pale pale mzee baba vile pap nikalipola ile booster lenyewe kwanza.
Mm.
Afu pap nikalipiga mdomoni.
Mm.
Nikalipola ile pap, si ndo ananichagulia sasa.
Mm.
Hii vipi? Hii ndogo, hii kubwa. Nikalipola booster lenyewe, yani kangundu lenyewe lote ile.
Mm.
Afu nikalitia mdomoni. Afu nikamwambia bwana sikiliza hapa, mimi mwenzio mpaka dakika hii hapa ilikuwa nife yote kwa sababu ya haya madude yenyewe haya. Sasa hapa wewe fanya vyovyote unavyoweza mwanangu, afu mimi nina bonge la mwani yani na uniambie kitu. Sijui umenisoma vizuri mzee baba, na uniambie kitu.
Niambie kitu.
Mzungu wewe bwana taratibu, utaizi usiteme ya ushe hiyo bwana. Sijui na nini bwana, bwana zengwe. Bwana noma mikiki. Nikamwambia ni leo mimi utaniua. Hapa leo utaniua mimi stoi.
Niua.
Ile busa nikaona sio kesi. Mimi nikalimeza. Hapo hapo nikaona mambo asiwe mengi sana. Si ilikuwa tu mdomoni lina ile mdomoni.
Mm.
Nikaona isiwe tabu sana ile kikili kaka. Nikalimeza hapo bwana, mimi nishalimeza, fanya vyovyote unavyoweza. Nikiachama mdomo hamna kitu. Nishalimeza basi pote ile ambayo. Kabaki kaloa hivi. Na afu yani yenyewe mabalia wengine ni mabalia nuksi kishenzi yani. Kwa hiyo mwanangu unaniletea utemi au? Nikamwambia mwanangu sio utemi wa nini? Nguvu zenyewe hapa sina za kufanya lolote. Sema nini? Wewe usikonde mwanangu, tutaishi tu. Tutafidia tu mbele huko mbele ya safari, usikonde wa nini mwanangu, tutaishi usikonde. Wewe niache tu kwanza mimi nikapumzike. Ndio ananiambia basi poa baridi jichenge bwana. Ndio najichenga pale mdogo mdogo mwanangu.
Break ya kwanza sokoni Buguruni pale.
Mm.
Sokoni Buguruni pale.
Bado una shuka lako.
Bado na mshuka wangu hiyo usiku hiyo, vichochoro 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 vichochoro, nimetokea pale sokoni. Sasa sokoni pale si watu wanalala usiku, si unajua zile.
Mm.
Kwa hamna, yani hata ukiona mshuka unaonekana kama umeamka pale tu, umeenda labda kununua sigara pale, basi hivyo yani.
Mm. Na shuka yenyewe jeupe sasa lile.
Mshuka mweupe baba, tena wa hospitali.
Mm, MSD hiyo.
MSD, umeandikwa MSD ule mshuka.
Eh, MSD. Ah.
Wewe sema ile baridi tu, mtu usiku mtu anakuwaga yupo eti kumwangalia mtu si huyu bwana anashuka hili na nini hivi, lakini mimi napita pita zangu kwenye pembeni pembeni ya nyumba humu, pembeni pembeni ya nyumba mpaka nikatokea pale maskani.
Mm.
Pale kuna sehemu moja tunapaita kwa Mama Obama, ndio maskani ndio tulikuwa tunalala.
Ah.
Mama Obama, Mama Obama anauza sijui pilau sijui nini mzee, ndio pale pale machizo walikuwa tunalala pale wengine na nini, si unajua zile mzee baba.
Mm. Mm. Mm.
Kufika pale kwanza nikamwambia wewe mwanangu, niwekee box langu pale nitandikie kwanza vizuri kidogo. Nikaenda pale afu nikanitafutie suruali, nitafutie mazingira kwanza nibadilishe, niende nikachukue hela afu tuje tuishi kwanza. Vimbwanga vyote na hela nini nimeviacha huko kwanza. Vipi kwanza mbona mwanangu namshuka kama mwambia wewe acha tu. Tutaongea kwanza huku tunapiga vitu. Kweli mwanangu kaniwekea box pale na nini, unajua wanangu tena ameweka kama mazingira sawa pale ile. Uff, nimekaa na Toyota pale. Ndio nikamwambia kachukue kwanza maji. Kachukue maji kwanza. Force hapo mazingira ya maji kwanza ni kaja mzee na zile chupa zile 1.5 lita 1.5 zile.
Mm. Drop zile.
Kaja nazo zile za maji mzee. Nikapiga zile. Gidi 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 gidi, nikakata ile lita 1.5 ile. Nilivyokata ile lita 1.5 tu nikamwambia katafute peni au kijiti. Kaambia bwana sasa kijiti sasa nitapata wapi? Kaambia tafuta hapo chini hata mti vijiti vya kuwekea mishikaki.
Mm.
Tafuta tu hata kijiti cha kuwekea mishikaki hapo afu njoo. Au utaki kuvuta? Ah, nataka blaza, ndio tafuta sasa kijiti hapo au kalamu njoo nayo hapa. Poa poa. Basi katafuta mwanangu kalamu pale chini ile, Hamadi akaja na kijiti cha kuwekea mishikaki. Kaja nacho, hichi hapa kidogo kisafi kisafi brother. Poa. Nikachukua kile pale kijiti kile, unajua zile kile kijiti nikakigeuza kuacha kule unapochomewa mishikaki kwa nyuma yake sasa kule.
Mm. Nyuma kule. Mm.
Nikakichukua kile nikakiingiza mdomoni. Huku kuna kile kikoromeo kidude cha ndani kule, kile ambacho kimekaa hivi, kipo kama kiulimi hivi, kimekaa hivi kidogo kile kindimi kile.
Mm. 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 Kindimi kile. Mm.
Nikawa nakigusa sasa kile, napeleka kile kijiti afu nakigusa kile. Yaani kile ukigusa mara mbili tu mara hivi,
Mm. Mm.
lazima urudishe change shehe wangu.
Mm.
Kile chukua hata peni sasa hivi iingize mdomoni, kiguse kile tu mara mbili tu au mara tatu tu.
Mm. Mm. Mm.
Usipotapika hapa tunafunga safari, tunaenda kulala sasa hivi, kazi unakupa. Basi nikakichukua kile kistiki mwanangu, dakika mbili tu, na si unajua tena nimeshakandamiza lita moja nzima hapo kwa kuilazimisha, si unajua yani maji unajua yani unayanywa kwa kujilazimisha yani, ili mradi ile booster lielee ndani, afu si unajua zile.
Mm. Mm. Yeah, ielewe. Mm.
Basi ndo mazingira ya kudeliver hivyo, sisi tunaita kudeliver yani.
Mm. Kudeliver hiyo. Mm.
Kwa lugha ya kikazi sisi tunaita oh, nataka ni deliver mwanangu hapa.
Mm.
Kwa nikadeliver pale, nikachukua zangu kijiti pale, dakika mbili ile nikarudisha change.
Mm.
Mara ile kurudisha change mara lile mzigo nilioumeza sasa ule janki kule chile kule.
Mzigo. Mm. Mm. Na ule mzigo wa yale kwenye benki kuu haiwezi karudisha kule.
Kaambia sasa mambo yetu yapo, iko benki kule, iko Ikulu kule. Self yangu mimi liko strong, lina password mzee baba.
Eh,
Nikiweka nimeweka mpaka siku naona kabisa nikaa siku mbili labda ya tatu labda nataka niende nikakate gogo, ndio naenda nafungua self, natoa mzigo naweka pembeni, namaliza nakata gogo, nikimaliza naweka kwenye self yake, nafunga self, mikausho mikali.
dogo unaukita
Na harakati zote nazifanya huku iko self imetulia.
do pete.
Cheni, pete, mazingira ya demu yote yako self yametulia. Pete yake, ni zake, cheni yake, yote viko self vimetulia. Vipo kwenye mnailoni, yani safi kabisa viko self.
Mm. Kwa ukaboa ukautoa mzigo.
Nikabeua pale kwanza mzee baba, nilipobeua pale mzee baba, nikamwambia kapashe kigae.
Mm. Mm.
Pale pale kachukua box ile, katafuta kigae, kapasha pasha pale, mimi nikafungua sasa pale.
Mm. Mm.
Fungua pale sasa, zilikuwa zimeloa kidogo maji nilivyokunywa kunywa mengi sasa, zingine zikawa zimeloa kidogo zimeingia maji maji.
Mm.
Nikamwambia hapo hapo tunaanza kwanza tunaukausha kwanza.
Mm. Mm.
Nakupa kazi, fungua moja baada ya nyingine, weka hapo, tukaushe kwanza.
Tukaushe.
Imadi ili tuendelee kesho tuweze kuishi, kwa sababu ukikaa hivi hivi na maji sana unaendelea tena kuyayuka, mwisho wa siku utakuwa kama Big G, kama Pipi Tofi, mwisho wa siku unayayuka, tunakosa wote. Sababu kwa hapo tufanye haraka faster tukaushe.
Sasa je, ungetumbukia, ungepasuka tumboni ingekuwaje?
Basi tena nimekufa. Poa tu Unakufa Tumboni, afu utumbo huu yani hauna masiara mzee baba.
Ah, hiyo unakufa ile kwanza.
Ile heroini tu kitendo kitumbukia tumboni, japokuwa tunaivuta moshi wake na nini tunauvuta, lakini vile vile tu ikienda kitumbukia hapa tumboni tu ukipasulia hapa tu, light off.
Una roho mbaya wewe.
Wewe inahitajika roho she. Sema ndio hivyo tu, no way to go, long way from freedom.
Ah.
Unajua? Long walk from freedom. Yaani ni safari ndefu ambayo inautafuta uhuru. Long walk from freedom.
Davis akwambia mzigo kiroho unakuwa poto.
Poto kama pipitofi vile line ndeme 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 mwanangu, unajua sauti zote baba, unaelewa kama pipitofi vile line yeye ndio unakuwa poto. Si unajua zile mzee baba. Basi ikabidi sasa pale nianze kukausha kidogo pale, nikawa naikausha kidogo mzee baba, huko nachukua kisu naanza kusaga. Yaani unatoka kwenye hali ile ya kuwa kama pipitofi, unatakiwa urudi kwenye hali ya poda.
Ya poda ya kwa mgumu.
Ya kuwa kama unga unga kama poda. Sijui umesema.